زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. آمين آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله. قال العارف بالله إبراهيم الخواص، amesema mja mwema mwenye kuwa na maarifa ya kumtambua Mola wake Sayyiduna Ibrahimu al-Khawas anasema inna Allaha ta'ala yuhyi al-quluba bi khamsati ashya, Mwenyezi Mungu huzihuisha nyoyo kwa mambo matano. Nyoyo zinapokufa zikamsahau Mola wake, zikazama katika maovu na matamanio ya kidunia, basi hupata uhai nyoyo hizo kwa mambo matano. Lakini zikaghafilika zikawa hazina katika moja miongoni mwa matano hayo, basi ndiyo moja kwa moja tena fi nari jahannam. Inna Allaha yuhyi alquluba bi khamsati ashya, Mwenyezi Mungu huzuhuisha nyoyo kwa mambo matano. Jambo la kwanza, biqiraati alqurani bitadabburi, kwa kuisoma Qurani na kwa kuizingatia. La pili, wa bitaqlili taam, na kula chakula kiasi, kufanya uchache wa chakula wakati wa kula. Qala sallallahu alayhi wasallama, haya anuyasema Ibrahimu al-Khawasi misdaqan liqauli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kwa kusadikisha kauli ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale aliposema ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajapata kujaza mwanadamu chombo kibaya sana kuliko atakulijaza tele tumbo lake. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi ale sana, fa thuluthun li ta'amihi, basi thuluthi moja ni kwa ajili ya chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi moja ni kwa ajili ya manywaji yake, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi moja ni kwa ajili ya pumzi zake kupumua. Wa bitaklili taami, na nyoyo huhuika kwa jambo la pili, na kufanya uchache wa chakula. Na la tatu, wa bitadarrui waqta sahari, na kufanya unyenyekevu mja kila siku wakati wa karibu na alfajiri, tayari yuko macho, amejibanza kipenuni katika nyumba yake, anaweka ulingano wa mnong'ono kati yake na Mola wake. Wa biqiyami laili, na kabla ya hapo amekuwa na kisimamo cha usiku. Hayo ni mambo manne ambayo yanafanya moyo wa mja uwe na uhai. Na la tano, wa bimujalasati salihina, na kujitahidi mtu kukaa na watu wema. Maana watu wema watamuonyesha mazuri, watu wema watamsikilizisha mazuri yule mwenzi wao, watu wema watakuwa na nasaha njema. Mathalan, umekaa na muuza uturi, muuzaji manukato, bila shaka kwa dakika 5 tu utakayekaa naye pale, ukiondoka wanukia udi wa mawardi au haludi au manukato mengine ya miski, ukiondoka baada ya dakika 5 tu. Lakini kama utakwenda jikoni kwa yule mwenye kupuliza fukuto, labda muhunzi au mtu mwingine mbalimbali, kule jikoni kwa mpishi, kwa dakika 5 tu utaondokea harufu ya vitunguu maji, vitunguu thomu, mdalasini na hivi na hivi, na ukenda popote utaulizwa wewe unatoka wapi, mbona uka hivyo? Na hii ndiyo hali sahihi ya kukaa na watu wema na kukaa na watu wabaya. Wapi mujalasati salihin, na kukaa na watu wema ni katika mambo matano ambayo nyoyo za waja huhuika tena zikawa hai upande wa Mola wao. Yani idha qara'ta alqur'ana fabki, tuliposema moyo unahuika kwa kusoma Qur'an na kuzingatia, ujue maana yake angalau japo neno kwa neno. Unaposoma Qur'ani soma ulie, maneno ya Mwenyezi Mungu yakutoe machozi. Fa in lam tabku, na ikiwa hukulia, fa in lam tabki fatabaka, kama unajiona huna machozi basi jikamue, jikamue ulie kwa nguvu. Wa alaika biqillati Ame na ujilazimishe wakati unapokula ule kwa kiasi, usijaze sana tumbo lako ukashindwa hata kurukuu na kusujudu, na ikawa tena kuna uvivu wa kulala tu. Fa innal jua, kwani hakika ya njaa, binadamu ndani tumbo lake kuwa na kitu njaa, naharun tasbahu kuwa na njaa ni mto ambao wanaogelea fihi malaika, ndani yake malaika, katika tumbo ambalo lina jepesi kwa jepesi jepesi, mna njaa katika tumbo la mwanadamu. Fahamu kwamba ni mto tasbahu fihi malaika, ambao wanaogelea ndani ya mto huo malaika. Washibao, na shibe, bahrun, hiyo si mto tena bali ni bahari. Tasbahu fihi shayatinu, huwa wanaogelea katika bahari hiyo mashetani. Waqum billaili, na simama wakati wa usiku, wanaji alwahida dayani, na unong'one naye, mwite yule mmoja aliyemlipaji, unong'one naye, uzungumze naye. Nani mwenye haja baina wewe na yeye? Bila ya shaka wewe ndiye mwenye haja unomtegemea yeye. Fa inna Allaha yunadi, basi Mwenyezi Mungu ambaye wewe wamhitajia amejifanya yeye ndio mwenye kuhitaji kwako, ilhali ya kuwa si mwenye kuhitaji, bali wewe ndio mwenye kutaka. Fa inna Allaha yunadi, basi Mwenyezi Mungu yeye ambaye wewe unamhitajia anatoa tangazo, fi thuluthi llaili al-akhir, katika thuluthi ya mwisho ya usiku. Wayakulu ya ibadi, enyi waja wangu, hal min sailin, yuko yoyote mwenye kutaka haja akaniomba, fautiyahu, nimpe yeye haja hiyo. Hal min mustaghfirin, yupo yoyote mwenye kutaka msamaha kwa maovu yake ya kutetemesha hata arshi aliyoyafanya, faaghfira lahu, mimi nimsamehe yeye. Hal min taibin, yuko yoyote atakaye kurejea kwa Mola wake akataka toba, faatuba alaihi, nami nikampokelea toba yake. Hapa Mwenyezi Mungu amejifanya ndio muhitaji, analingana na viumbe wake ambao viumbe ndio wenye kuhitajia, wanakoroma watu kama denda. Anauliza Mwenyezi Mungu, wako wapi? Wako wapi wenye kutaka maghfira saa kama hizi niwasamehe? Imekuwa kama yeye ndo mwenye kuhitaji na wale wenye kuhitaji hawana haja naye. Watu katika shahawati za kidunia, kuna wengine wanakesha mpaka asubuhi katika magoma, katika fiski mbalimbali, na huku Mola wao ambao wao wanamhitaji anaita hal min mustaghfirin, yuko yoyote mwenye kutaka msamaha, faaghfira lahu, nami nimsamehe yeye. Hal min taibin, yuko mwenye kutaka toba, faatuba alaihi, mimi nimpokelee toba yake. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, wahidul wahida, mpokesheni Mwenyezi Mungu aliye mmoja. Waqulu wa'taqidu fi qulubikum, na mseme huku mkiamini katika nyoyo zenu kwamba la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, hakuna mola yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, mimi ndiyo ninapwekesha umoja wangu kwake yeye. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhambi, kwa tamko hilo yughfaru biha dhambi, nategemea kusamehewa dhambi zangu mimi. La ilaha illa Allah ufni biha umri, na kwa tamko hilo ndo ninamaliza umri wangu. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, na kwa tamko hilo ndo nitaingilia kaburini mwangu. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi, na kwa tamko hilo ndo nitakutana naye Mola wangu. Ilahi, ilahi anta alladhi tahabu alkathira, Mola wangu wewe ndiye mwenye kutoa kutoa kwingi, hakuna mfano na wewe. Watajburu alqalba alkathira, na wewe ndiye mwenye kuunganisha moyo uliokata tamaa, moyo uliovunjikiwa kwa maradhi, kwa umasikini, kwa kila haja. Wewe ndiye mwenye kuunga moyo huo. Wataghfiru zallati, na wewe ndiye mwenye kusamehe makosa mbalimbali. Watakulu, unafika hadi kusema kama kwamba wewe ndio mwenye haja. Hal min taiban, je, yuko mwenye kutubia? Mustaghfirin, mwenye kutaka msamaha, au Sailin, au muombaji wa haja mbalimbali, aqdi lahu alhajati, mimi nimtimizie kumtekelezea haja mbalimbali. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah huwa sayyidul abidina, yeye bwana mtume ndiye bwana wa wenye kuabudu wote, yeye ndio kiongozi wao. Hatotokezea mtu yoyote kumpita Nabii Muhammad kwa ibada. Yeye ndiyo sayyidul abidina wa imamul mukhlisina, naye ndio kiongozi wa wenye kuwa na ikhlasi katika ibada zao. Hatotokezea yoyote akawa na ikhlasi katika ibada yake akampuka Muhammad. Wa qaidul ghurril muhajjalina, naye ndiyo kiongozi wa wale watakaokwenda siku ya kiyama mbele ya Mola wao hali ya kuwa viungo vyao vinamemetuka kwa athari ya udhu. Yeye ndio kiongozi wao. Wa rafi'u liwa'il wahdaniya, na yeye ndiye mbebaji wa bendera ya upweke wa Mwenyezi Mungu. Wa habibu rabbil alamina, naye ndiye kipenzi wa yule Mola wa ulimwengu wote. Isma ila awwalil abidina. Ewe ndugu Muislamu, tega sikio umsikilize kwa makini kabisa yule wa mwanzo katika wenye kuabudu, wa mwanzo katika wenye kuabudu Muhammadin, naye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa yakulu, naye anatamka maneno ya hikma. Yakulu madha, anasema nini Muhammad? Yakulu man salla alfajra fi jamaa, anasema mwenye kusali alfajiri katika jamaa na waislamu wenziwe, waqaada yadhkuru Allah, na baada ya sala asende kulala, akakaa kitako pahala akawa anamtaja Mwenyezi Mungu, hata talaati shamsu, mpaka likachomoza jua. Thumma, kisha baada ya hapo, qama, akanyanyuka, fasalla rak'atai duha, akaswali rakaa mbili tu, mbili tu ziitwazo za duha. Basi Mtume anasema kataba Allahu lahu, humwandikia Mwenyezi Mungu mtu huyo thawaba hajjatin, thawabu za kwenda hija, wa umratin, pamoja na umra, tamataini, zilizokuwa kamili hapa wiki, tamataini tamataini. Akatamka Mtume mara tatu, isma'u ila nuri, isikilize nuru hiyo, ndivyo inavyotoa mwangaza wake. Lianna hadhihi lumma, kwa sababu umati huu rabbuha nurun, mola wake umati huu ni nuru. Allahu nuru samawati wal ard, wa nabiyuha nurun, na mtume wake umma huu ni nuru. Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu chenye kubainisha mambo yake waziwazi. Na kitabu ha nurun, umma huu umefaidika mno, hata kitabu chake ni nuru vile vile. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumeteremsha kwenu nyinyi nuru, yani kitabu kwa hapo chenye kubainisha kila kitu. Isma'u, tegeni sikio, ila nuri, kuisikiliza nuru namna gani inavyotoa mwangaza wake. Yatahadathu, hapo nuru yake ni nuru ambaye amekusudiwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Isma'u ila rafi'i liwa'i alwahdaniya, mtegeni masikio kumsikiliza yule mbebaji wa bendera ya umoja ya kumpokesha Mwenyezi Mungu. Isma'u ila shamsi alhidayati, tegeni masikio kusikiliza lile jua, jua la uongofu arrabbania lenye kung'aruza katika ulezi wa Mwenyezi Mungu. Isma'u ila mabu'uthi alinayati alilahiyya, tegeni masikio vyema sana kutega masikio kwa yule ambaye mpelekwa, aliyepelekwa katika uchungaji wa mambo ya Mwenyezi Mungu. Kaifa rabbal bashariya, vipi amewachunga viumbe wenziwe. Wa kaifa wajahaha, na vipi amewaelekeza viumbe hao ila nuri rabbil bariya, kwenye mwangaza wa Mola wa viumbe. Salatun, Nabii Muhammad anauelekeza umma wake kwenye sala, wa dhikrun, na utaji wa Mwenyezi Mungu, wa shukrun, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema man salla alfajra fi jama'atin, mwenye kusali alfajiri katika jamaa, walam yanam ba'da salati, na wala asilale baada ya sala, innama qa'ada, hakika alikaa kitako, Yadhkurullah, anamtaja Mola wake Mwenyezi Mungu, hata talaati shamsu, mpaka jua likachomoza. Wa baada ma irtafaat shamsu, na baada ya kuchomoza jua, qama, akanyanyuka, fasalla lillahi, akaswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, rakaataini, rakaa mbili, tusammayani, huitwa rakaa mbili hizi rakaatai duha, rakaa mbili za duha. Wa fil jannati, na huko peponi, babon, kuna mlango yusamma duha, unaitwa mlango wa duha, la yadkhuluhu, hatauingia mlango huo illa man salla duha, isipokuwa aliyesali duha. Salla rakaataini, baada ya hapo akasali rakaa mbili, baada tului shamsi, baada ya kuchomoza jua, yani baada martafaati shamsu fi qubbati lfalak, baada ya kunyanyuka jua katika shamiana la nyota. Majazauhu, nini kilipo chake? Ya sayyidina, ewe bwana wetu, ya murabbina, ewe mwenye kutulea kwa Mwenyezi Mungu katupeleka kwa salama, ya habiba kulubina, ewe kipenzi wa nyoyo zetu, ya nuru absarina, ewe nuru ya macho yetu, ya tibbil qulubi, ewe dawa wa nyoyo, ya dawauha, ewe tabibu wa nyoyo, ewe dawa yake nyoyo, ya afiyatil abdani, ewe afya ya kiwiliwili, ya shifauha, ewe ponya lake. Kwa yote uliotuelekeza ukatufundisha, imekuwa ni dawa ya kila kitu kwa hakika. Majazauhu, nini kilipo chake mwenye kufanya hivyo? Kataba Allahu lahu, humwandikia yeye mtu huyo thawaba hajjatin, thawabu za hija, wa umratin, na umra pamoja, maa anna almas'alata, pamoja na kwamba jambo lenyewe alilofanya, jambo gani? Hata aandikiwe thawabu za hija na umra, jambo lake imekuwa lam tastaghriq, halikupoteza wakati kabisa. Mambo yake ya dunia atayafanya kwa wasaa, ndio kwanza aamke, hata hakujapambazuka, watu hata maduka hajafungua, ofisi bado zimefungwa. Lam tastaghriq illa sa'atan, muda wenyewe umetumika labda saa moja au tazidu qalilan, au zaidi kidogo tu. Ni kumtaja Mungu kwa tokea kusaliwa sala yenyewe mpaka kukaa kitako, kumtaja Mwenyezi Mungu na kuchomoza jua na kusali rakaa mbili hizo itachukua muda saa moja au kuzidi kidogo. Kaannahu hajja albaita alharama, imekuwa kama yeye amezuru nyumba tukufu, wa atamara, na akafanya umra. Thawabu hajjatin wa umratin tamataini tamataini tamataini, zilizo kamili. Mtume katamka mara tatu, isiyekadhaniwa labda kama kuna kidogo tofauti baina mambo hayo. Tamataini yani kamil kamil kamil. Hadha hadithun, hii ni hadithi ambayo natkuhu kama nataka bihi famu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nimeitamka vile vile kama ambavyo kimetamka kinywa cha mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi lhadithi alqudusi aljalil. Lakini wapi vivutio vyote hivi kwa kupewa mtu angalau ajue kwamba kuna thawabu za hija na umra kila siku atafanya hii, na yuko hapa hapa na umaskini wake leo nao, lakini wapi, bado nyoyo zimekufa kabisa, nyoyo zimeteketea. Laamkiwa jambo jingine, la shughulikiwa jingine. Mtume anasema ni'matani maghbunun fiha fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili zimepunjwa kwa watu wengi hawanazo. Kama atapata mtu kuwa nayo neema hiyo moja au mbili zote, amshukuru Mwenyezi Mungu sana na azizuie kwa meno ya magego zimponyoke. Asihatu walfarahu, kuwa na afya, kuwa na uzima wa kiwiliwili kwa kumtumikia Mola, na vile vile kuwa na nafasi ya kumtumikia Mola. Watu wengi hawana nafasi, zao zimetekwa na mambo ya kidunia. Hana nafasi mtu hata ya kukaa kumtaja Mungu baada ya swala na kufanya ibada, hana nafasi hata kidogo. Ni'matani maqbulun